Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amezungumzia tukio la mtu aliyepiga risasi askari polisi na pamoja na askari mwingine wa kampuni ya ulinzi na kusababisha vifo vya watu wanne hii leo katika eneo la Salenda jijini Dar es Salaam. Akiandika katika ukurasa wake wa Twitter, Rais Samia amesema anatoa pole kwa jeshi la polisi na familia za askari watatu na askari mmoja wa kampuni ya ulinzi ya SGA waliopoteza maisha baada ya mtu aliyekuwa na silaha kuwashambulia katika eneo la Salenda jijini Dar es Salaam. Mtu huyo amedhibitiwa na hali ni shwari, na akaagiza polisi kuchunguza kwa kina tukio hilo. Naye mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amezungumzia pia tukio hilo na kuwaagiza maafisa wake kufanya uchunguzi wa kina ili kuweza kubaini chanzo. Sirro ametoa agizo kwa makamanda wake kuwa wafanye uchunguzi wa kina ili kuweza kujua nini hasa kilichosababisha hadi tukio hilo kutokea na mtu huyo kufanya hayo aliyoyafanya.
Utaona clip zinarushwa sasa hivi.
Msikilize Sirro.
Kwa hiyo akaingia barabara kuu akawa anatamba na SMG na amepigwa risasi na askari wetu. Kwa askari wetu wamefariki na wewe huyu bwana amefariki. Kwa hiyo tunafuatilia kujua namna gani, lakini challenge tulionayo ni kwamba kama mnajua kule Msumbiji kuna shida, kuna majeshi yetu yako kule. Wengi wana sema operators wengi, nilikuwa naongea na wale walioko kule, wengi operators wa kule walikuwa wanafanya mambo ya ovyo ovyo wa Tanzania. Kwa hiyo ni swala la kujipanga. Lakini huyo bwana aliyefanya mauaji hayo tuna na amefariki. Kwa hiyo tunataka kujua ametoka wapi, ni nani, alafu baadaye nitawapa taarifa. Awi? Awi? Mmeelewana vizuri? Ndio kazi yetu. Asante.
Kumekuwa na taarifa nyingi katika mitandao ya kijamii pamoja na picha zikisambazwa zikitajwa kuwa ndizo za muhusika huyo aliyefanya tukio hilo, na baadhi wakimtaja kwa majina. Na hapo kabla watu walikuwa wakiripoti mitandaoni kwamba ni tukio la ujambazi. Baadaye pia wengine zikatoka ripoti wakiripoti kwenye mitandao ya kijamii kwamba ni tukio la ugaidi. Kuna taarifa mchanganyiko sana ambazo hazina uthibitisho. Tunasubiri vyombo vya dola vyenye mamlaka vithibitishe na vitoe taarifa zaidi kuhusiana na tukio hili.
Mwache. Cheke mfunga. Anazima king'ora. Anakiwasha. Cheke na kukimbia. Huu msafara unageuza huu. Oh bye, cheke na kukimbiza bosi. Kufa kubaya.